Aungechukua gari yako.
Nimekuja hapa ndio uniexplain hizo ni tabia gani unafundisha mtoto.
Tabia gani? Tabia gani? Oh, so Lydia unataka kuniwekea hii kitu yote, si ndio? Yaani Lydia, mimi naitwa shule, naitiwa shule vitu za upuzi, kwenda kuambiwa ati mtoto ameandikia mwalimu "I love you Teacher Priscilla" kwa exam paper.
Eh, huo ni nani kama sio wewe na wao mama wako?
Mama wa gani?
Hai.
Eh? Unajua kama ingekuwa mtoto ameandika tu ati "I love you Teacher Priscilla" peke yake, ningejiambia ah, labda kimakosa inaweza kuwa mimi. Mahali nimejua kabisa this cannot be me ni mahali mtoto ameandika ati "I love you Teacher Priscilla", ati you are very cutesy, very demure, very sijui hizo takataka unaangalia.
Eh, huyo ni wewe. Huyo ni wewe na wao mama wako. Huyo ni wewe, hizo ma messages unamtumia, unawatumianga. Mtoto akikuja kwako weka password kwa simu yako. Ala.
Hizo sio zile upuzi unashindanga umeangalia TikTok, una scroll the whole day uki wasting time on TikTok. Eh? Yaani Lydia, mtoto wetu hata hawezi pita, hata sijui ni nini mnafanyanga hapo mkifanya homework. Ungenipatia custody basi ningekaa na mtoto, eh? Kila siku mtoto shule below average, below average, below expectation, below expectation, below expectation.
Nikupatie. Wewe nyamaza. Una expect mtoto apite aje na hiyo shule umempeleka? Eh? We mzee, excuse me, ushaisikia ati mtoto amepita na amepelekwa sijui ati DEB Kiamariga?
Mm.
Mimi,
Eh, ndio hiyo.
Unajua kuna
Hawezi, hawezi. Hata yeye amesema hawezi.
let me ask you. Ngoja Lydia. Mimi mwenye nilipita kwani nilipitia wapi? Mimi mwenye nilisoma nilipitia wapi? Hizi below expectations Ryan anapata kwa shule. During our times, hizi ndio equivalent to kupata 75 marks out of 500. Mimi sikuwahi anguka na nilisoma Ochotodong Primary School. Sikuwahi anguka hata siku moja. In fact, mimi the lowest mark niliwahi pata nikiwa shule, wacha nikwambie leo dada yangu.
Okay, sawa basi.
Eh? The lowest mark I ever got in school was 450 out of a possible 500. Na hiyo 450 nilipata because nilikuwa naomboleza nyanya yangu the late Clementina, may God rest her soul in peace. Eh? Alikosewa punda alimkosea kwa kifua. Eh? Lakini 450 was the lowest I was getting.
Hebu nikuulize.
Huyu mtoto mwenye anashinda, even research knows very well, mtoto anachukuanga akili ya mama, si ndio ndugu yangu?
Ah, nyamaza. Hebu nikuulize, una expect mtoto apite aje na mtoto aishi na mamake na babake?
eh,
Eh? Una expect mtoto, excuse me, wewe mzee, unaweza expect mtoto apite shule na mamake na babake waliachana?
mm. Kuna mambo ukiongele.
Ndio hiyo, ehe, amesema amekubali. Ndio hiyo.
Amekubali nini?
Eh, amekubali.
Amekubali nini?
Si.
Ndugu yangu, hata wewe usikubali kuingizwa kwa uchochezi. Hivyo ndio walidanganya watu wengine wakapotea. Eh? Usikubali kudanganywa. Kuna kitu they are very able parents, single parents wenye wanalea watoto wanapita shule. Kama umeshindwa kulea, sema tu umeshindwa kulea. Usiniambie vitu zenye unaniambia hapo. Eh? Na utafute gari yako.
Usinipigie mdomo mimi. Usinipigie mdomo, wachana mimi. Niweke hapo.
Juu sasa hapa unawekwa ni nini hiyo? Ni baba mgani hapa uko nayo?
Niweke.
Ni baba mgani huyo anaishi hapa?
Haikuhusu, niweke hapo.
Eh? Hapa ndio unatafutia Ryan maanko, si ndio? Ah, Absalom.
Mm.
Sawa, nimetuma.
I hope nimewaleta vizuri.
Kama kuna mtu amenifurahisha ni wewe. Kama kuna mtu amenifurahisha leo hii Nairobi ni wewe. Mwanaume amejipanga, mwanaume anajua kazi yake. Wewe lazima nikutip. Nilikuwa na kakitu hapa. Umesema tusijaribu kupeleka mtoto hizo ma DB sijui wapi.
Mm.
Lazima na nilikuwa niliweka wapi? Hebu mpe 500 hapo.
Sina.
Marcus, mpe 500 hapo.
Ha?
Mpe 500.
Sina.
Okay, Marcus, unataka kuniambia unazurura Nairobi mzima na una 500?
Sina.
Mwanaume mgani anazurura na ana 500?
Aha.
Eh? Oh, so sahi mkaambiwa mwanaume ako na 500 atoke, hauwezi tokea?
Sina.
Eh? Wewe mzee, excuse, usijaribu kumuunlockia hii mlango kama hajakupatia 500. Mpe 500.
Madam, hakuna haja ya tip. Kitu unaweza fanya kama umependa services zangu, unaweza ingia hapo kwa app alafu nipatie 5 star rating.
Sasa hii itakusaidia aje?
Unajua sasa hiyo huko kwa ofisi wataona nini zangu ziko nzuri, ratings ziko nzuri. Sasa wanakupatia high recommendations.
Oh.
Mm.
Na wale watu hawapatagi ratings poa?
Hao wanafungiwa nje wengi.
Oh.
Mambo yao si nzuri.
Sawa sawa basi.
Wewe umesema kuna watu wenye tabia zao wangekuwa washafungiwa ndani ya Bolt, eh?
Mm.
Si utamrate? Cutesy.
Ati umesikia hiyo cutesy? Umesikia wewe? Wewe kuja hapa useme hiyo cutesy hapa, kuja.
Discover our safety features online and on the Bolt app.